Nimemsahau sahau. Yeah, no, just get seated.
I'm sorry. Nisamehe, usimsahau.
Hapana, wacha tuongee, wacha nitafikiria maneno kama tutaongea.
Nisamehe tu. Sitarudia, haitajirudia tena, I promise.
Hapana, just give me time to think about that.
Please, tumetoka mbali na wewe.
Yes.
Remember all we have been through.
Hata ukikuwa ukifanya hizi vitu umekuwa tumetoka mbali, si ndio?
Tulikuwa tuko na mtoto wetu, what about our kid?
The kid umesema ni ya Raymond.
No, you know the kid is yours.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, angels, I want us to subscribe to this channel, okay? It is a new channel. Hapa ndo penye follow-ups zinaekwa. I just want to insist on that, ndo kila mtu ajue, okay? So that we can subscribe here, so that we can be expecting something here. Of course, hizi follow-ups zinakuja after a long while, zingine zinakuja sooner. And of course, kama leo najua maybe hamkumbuki vizuri, but I will give you a recap of what is happening, okay? Because I am here with the family of Madam Sharon na of course mzee wake, ama sasa sijui kama ni ex-husband Mr. Kelvin. And the reason why we were here before, kwa sababu tulikuwa hapa before, and of course Mr. Kelvin alikuwa amekuja kwa show na akasema yeye ameambiwa na amesikia kwamba kuna mtu ambaye anakuja kwa nyumba yake when he's not around, and he was told this by the gateman, okay? And he confronted his wife na bibi yake akakana, akasema hakuna mtu ashawahi ingia kwa hiyo nyumba, hakuna mwanaume ashawahi ingia kwa hiyo nyumba. And mind you, these two people walikuwa kwa mahusiano for 5 years na walikuwa na mtoto pamoja ambaye anaitwa Liam. Now, the problem came when we sanitized the wife and her man boyfriend, okay? When we sanitized the wife, of course, we found out everything that the husband alikuwa ameambiwa, it was true. She was out there being with another man ambaye ni mtu wa nduthi, so walikuwa wanakaa na yeye. And of course wewe Sharon ulisema to your own excuses ati ni kwa sababu mzee wako yeye kazi yake ni kutafuta pesa, kazi yake ni kazi, hana time na wewe, yeye ni one minute man. Hata ulisema ni less than a minute. We saw you discussing your husband with other men, because apart from Mwas, you were also with someone else, sijui alikuwa anajiita Nick, na pia kulikuwa na mtu mwingine ambaye huyo niliona ni kama mlikuwa mnaongea kuhusu mtoto. And I know and I remember you said you wanted to do a DNA so that you can find out if that child is yours or not, because hizi information zote wewe haukukuwa na habari, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes, so now I want to let you know that kwanza the reason why tumerudi hapa siku ya leo ni kwa sababu ya Madam Sharon. Yeye ndiye alisema anataka mkutano ikuwe tena na we said it is fine. Hata kama last time Angels pia walifeel the same vibe from you. You were very rude. Ulikuwa unaongelesha watu vile unataka, but we are here for families, okay? And we cannot turn down an invitation ya mtu ambaye anaweza akataka kukuja hapa kujumuika na sisi. So now Mr. Kelvin, just to give us a bit of information.
Yes.
Wakati tulitoka hapa the last time we were here together, what happened?
Yeah.
Did you go home with your wife Sharon? Allow me to mic you.
Vile tulitoka hapa, tulitoka na yeye tukafika nyumbani, akachukua mtoto na akatoka.
Okay.
Yeah. So then niliambia gateman, huyo mwanamke asiwahi rudi hapa, asiwahi kuja hapa, usiwahi mfungulia hii gate.
So wewe mulitoka hapo ukaenda na ukachukua mtoto ukahama?
Yeah. Yeah, nilienda kwa my sister.
Okay. So umekuwa ukikaa na your sister?
Yeah.
Uh-huh.
So today I called you.
Now before today, why did you just up and live with your child?
I was upset. Nilikuwa tu kisirani. Yeah.
Wakati mulienda nyumbani, did you want to have more conversations with her?
No.
No?
Vile tulifika nyumbani, tulipanga wacha niongee na huyu, nimwambie yeye msimamo wake iko wapi, tuone kama tunaweza ongea turudiane ama hii maneno ikae hivyo. Sasa vile yeye alifika hivi akachukua mtoto na akatoka juu alisema ako na pesa yake anafanya Anafanya kazi. Sasa alitoka hivyo na akaenda. Yeah, sijai mpigia simu hadi leo.
Oh. Ulikuwa unatarajia bwana yako atakutafuta ama?
Yeah, because I know he loves me.
Do you love him? Because the last time you told us you don't love any man you have ever been with.
Ilikuwa tu hasira. Si eti nilikuwa namaanisha. Of course nampenda, ndio maana nimekaa na hizo miaka zote.
Okay.
Yeah.
So yes, you called and you wanted us to come here today. Why?
I wanted to apologize to my husband.
Okay.
Yeah.
To apologize because of what?
Everything that has happened na kila kitu nilifanya. Yeah.
Unaweza ukatuambia kenye ulifanya ama si tunataka kujua alifanya nini?
Anaweza tuambia kenye alifanya at least.
Labda ni kuna recent news zimetokea zenye amefanya anataka ku apologize.
Yeah.
Yes, we would like to know.
It's nothing new. Ile tu zile vitu zote zenye uliona about hao vijana, it was true, but I promise sitawahi jirudia tena. Si eti ni kitu nishaifanya tena. Sitaki kujidefend in any way ati it's because of your attention or what. I just want to apologize. I'm sorry.
Okay. But we kwako we unataka aje? Ni okay, umekuja ku apologize. Nime accept apology na sijasikia unataka ikue aje. Labda unataka turudiane, umekuja ku apologize, hizo ni vitu mbili tofauti. Yes.
Nataka familia yangu back. I want to build my family. I want to build us.
You want to build the family.
Yeah.
Okay, mi nitakuomba unipee time kidogo.
Before hata we get there, mzee, I have questions.
Yes.
Okay? Because I know you love her, right?
Yeah.
And yet she has hurt you.
Yeah.
How are you handling the heartbreak and the betrayal?
Vile nita handle hii vile alinifanyia, mi naweza vile nimesema sasa atanipea tu time tu nifikirie hiyo maneno.
Umekuwa ukibeba aje venye umekuwa ukikaa peke yako?
Nimekuwa imenihurt, lakini hata nimekuwa nikimsahau sahau hadi juu.
Hey. Umekuwa ukimsahau sahau.
Seriously. Nimemsahau sahau. Yeah, no, no, just get seated.
Nisamehe.
Hapana.
Usimsahau.
Wacha tuongee, wacha nitafikiria maneno kama tutaongea.
Nisamehe tu. Sitarudia, haitajirudia tena, I promise.
Hapana, just give me time to think about that.
Please, tumetoka mbali na wewe.
Yes.
Remember all we have been through.
Hata ukikuwa ukifanya hizi vitu umekuwa tumetoka mbali, si ndio?
Tulikuwa tuko na mtoto wetu, what about our kid?
The kid umesema ni ya Raymond.
No, you know the kid is yours.
Ile siku tunafaa tuende huko DNA, ukachukua mtoto ukatoroka, ukaenda kwa dada yako.
Nisamehe tu. Ilikuwa tu hasira, sikutoroka.
Nilikwambia tuende DNA test tujue ukweli mtoto ni wa nani.
Oh, okay.
Yeah.
Sikutoroka.
Hivyo ulikuwa umemwambia mwende DNA?
Nilimwambia Shiko. Nilikuwa nimemwambia kesho yake tunafaa tuende DNA.
Ilikuwa tu hasira. Forgive me.
Yeah.
Hiyo siku tumetoka huko. Sasa kesho yake hiyo ndio hata haikufika. Vile alifika tu kwa nyumba na akachukua mtoto na Yeah.
Akaenda.
Sasa sijai jua mtoto ni wa nani.
Ilikuwa tu hasira, sikufanya hivyo ati juu nafaa nifanye. I just acted out of anger. Yeah, and I'm sorry.
So wewe ulitoroka kwa sababu kutaka DNA ifanywe?
Sikutoroka juu ya sitaki DNA. Hata akitaka DNA tunaweza enda tufanye.
Hey.
Yeah.
Do you believe her? Kwa sababu unajua wewe ndio umeishi na yeye hiyo miaka yote.
I don't believe her. Bado sijambelieve, lakini vile anasema hivyo tuende DNA.
You have to believe me.
DNA naye tunaweza enda, nikipata mtoto ni wangu nichukue mtoto nikae na yeye.
Yes.
Lakini yeye bado anipee time kidogo nifikirie.
Okay.
Yeah.
Just take us back juu sina mahali pa kukaa saizi.
Sasa wewe
Na utakaa tu kwa sister yako mahali ulienda.
The video iliharibu everything, siko hata kazi.
Please. Ulisema uko na pesa unafanya kazi.
Saizi siko kazi juu
Aliniambia Shiko ako na kazi, ako na pesa yake.
anaweza akajimaintain.
Anaweza jimaintain.
Hadi nilisikia ukiambia Justo yeye ndiye ataparara. Wewe uko na kazi yako utajichunga.
Yes, ndio. Na sasa unaona hata before ifike hata imalize hata 2 weeks ndio hiyo amerudi ameanza kuniuliza turudiane nini nini. Hizo madharau alikuwa anafanya ya nini? Kama ni mwanamke alikuwa anataka kukaa kwa nyumba yake, anataka kulinda ndoa yake. Sasa ananipigia ananisumbua na simu na mimi niko busy huko kwa kazi. Si bado akirudi si bado atanisumbua tu Shiko.
Lakini kumbuka kila kitu tumego through.
Yeah. Atanisumbua juu bado siwezi wacha kazi nakaa na yeye kwa nyumba. Yeah.
You have to trust me. Siwezi nikakusumbua. I've learned from my mistakes.
Kukutrust kwangu imekuwa ngumu tafadhali. Sana.
Trust me too, please.
Why would he trust you when we were here and we found the evidences? Wewe mwenyewe ulikuwa bado unaendelea kudeny.
Sijakata.
Na alikuwa ameongea uchafu.
That's why
Si tuliona unaongea na kina Nick.
Akina anaongea na akina Nick na anaongea na Mwas na anaongea na Raymond at the same time.
That's why nimekuja nika-apologize.
Raymond bado ako wapi? Raymond si anajua mtoto ni wake.
Eh, Raymond alisema mtoto ni wake.
Wote since that day I blocked them.
Maybe you should actually meet that Raymond, usikie his side of things.
Saa hii nilimwambia atarudi kwangu. Hao watu wakitoka kwa nyumba yangu hawezi kaa na wao.
Hata ukitaka chukua tu simu yangu uangalie. I blocked everyone.
Unaona hawezi kaa na wao.
Eh,
Walikuwa na
Don't talk.
you blocked everyone.
mtafuta.
Yeah, I blocked them.
If we take your phone and check huyo Raymond, huyo Nick, huyo nani hauongei na wao.
Hakuna mtu naongea na yeye.
Komanda tusaidie na simu yake. Keti chini mama. Kwa sababu leo unasikia huyu venye anaongea na upole, anakuanga mpole hivi.
Akwange mpole hivi. Saa zingine anakuanga very rude.
Okay.
Aoni hata mimi ni mzee wake.
Yes.
Anaongea tu vile yeye ndiye anataka.
Okay. So why are you all of a sudden ni kama uko very mpole? This is not the character we know.
Nimerealize tu my mistakes. Yeah.
So umesema ati umefanya nini kwa simu?
Niliwa block wote, check.
So now what am I checking? What are we checking? What are we looking for?
Just confirm kama tunaongeanga. We don't talk.
Tunaangalia wapi? Tuangalie kwa WhatsApp ama kwa You've blocked them everywhere.
Everywhere. Kila mahali.
Okay. Mzee, acha nikuangalilie. Acha tuone pamoja.
Angalia tu mimi, hata kama unaangalia roho yangu ilisha toka kwake.
Sasa hata nikienda kwa call logs naona unaongea hapo, kuko na dada yako, kuko na mama yako. Naona umekuwa ukijaribu kucall Mr. Kelvin. Hii namba yenye imeblokiwa hapa lakini haujaisave, achana na hiyo. Let me go to your WhatsApp. Nitafute huyo mwenye alikuwa ati baba mtoto tulimuita nani? Alikuwa anaitwa Raymond.
Raymond.
Let's look for Raymond. So unawablock lakini haudelete namba zao.
Anawablock ya nini?
Unawablock ya nini kama haudelete namba?
Si ndio?
Nimedelete.
So Nikikuja huku ni search.
Kama iko.
Na search nini?
So you just check vile tuliangalia last time, please.
Oh, leo naitwa, leo hadi naambiwa please.
Like tu sitaki tu.
Huyu ngoja, no, because unasema umewa block, nimesearch Raymond, si nimesearch Raymond. Na si ndio huyu Raymond imekuja hapa. Naona iko blocked. Yes, the number is blocked.
But it is still there.
Lakini it is still saved. Okay? The number is still saved.
Kumaanisha anaweza toa kublock hapo na
Yes, anaweza unblock.
Angalia hata nini hizi, angalia tu kama tuliongea, just check.
ampigie na arudi amblock tena. Sasa mimi nikiangalia naona kweli ameblock hao watu.
How do we know?
Na sio hivyo.
Unaweza ukakuwa ume nini? Umedelete conversations ama ujaongea na yeye umemblock until ukuje utoke hapo uende umunblock muongee.
Shiko serious. Maisha maisha yamemgonga, amerudi sasa.
Na kwanza hata Na you see the problem is this Raymond guy knew of your existence. So now we don't know kama kuna deal wameunda pamoja.
Hata amekuja waniue.
Eh, wameunda deal huko akuje akudanganyilie wewe uendelee kutoa pesa na kumbe hao wako na mambo yao huko.
Wanaweza hata niua. Wako na mambo ingine tofauti wamenipangia.
How sure are we hamjapanga na Raymond? Because we know Raymond alikuwa anajua mzee wako ana exist. You were discussing your husband with Raymond.
Niliwa block wote, so niamini tu.
Mbona hujadelete number?
Hata to search love. Eh, mbona haja delete number?
Delete, maybe tu nilisahau.
That's the problem.
Search the others. Hakuna namba iko hapo.
Unataka tu delete sahi hapa?
Yeah, delete. Delete it, I'm okay.
Mbona wewe huja delete?
Eh.
Mbona wewe huja delete?
Mi najua I blocked. Na nimeblock kila mahali.
Ukublock umeblock na Hiyo ni ngumu.
Chukua hata simu yangu delete mwenyewe.
Na mimi siwezi delete. Si uko na namba kwa kichwa utakuwa unapiga tu.
I don't know his number off head.
Serious.
For real.
Na ya Mwas?
Yeah, you don't know his number off head.
Sijui.
Na ya Nick hadi hujui.
Namba yenye najua off head ni yako.
Ni yangu peke yake ndio unaijua.
Na namba ya my parents.
Ai.
Let me search something else. Acha nitafute love huku. Sasa ni kama alidelete conversations zake na watu, okay? Sasa hata nikisearch love angels, even if she has blocked those other guys, And she has deleted their conversations. I wouldn't know, hakuna proof yoyote hapa juu sioni namba ya huyo Nick. I cannot see his number. Sioni namba ya Moas hapa. So hata kama unasema umezidelete na umeziblock, sisi hatujui kama ni ukweli ama ni uongo. Ama wewe mzee unaona kama you can trust her?
Mi bado siwezi mtrust.
So uende hata kwa blocked.
Oh, twende kwa blocked. Blocked zinakuanga wapi? Hmm? Najua kuna zenye zinakuanga hapa kwa hiyo nini ya call logs, but yako sioni kama iko hapo. So blocked calls ziko wapi? Zinaenda wapi? Unajua penye zinaenda?
Yeah.
Tuonyeshe.
Ndio hizi.
Okay. So hizi ndo numbers umeblock. Umezidelete na ukaziblock.
Eh.
Okay. Namba ya Mwasi iko hapa.
So hiyo tu niliblock. Hata ukisearch Hapo.
Namba ya Nick iko hapa. Okay.
Sijui hata ni gani.
Hata hujui ni gani.
Kuonyesha hii ndio ya Mwasi, ndio ya Nick.
Okay. Okay. Na unataka sasa mume wako akuchukue back?
Yeah, I want him to forgive me.
Does your family know what you did to your husband?
I don't know if washajua.
Haukuambia dada yako kitu imekufanya utoke kwako?
Yeye tu ndo anajua, but sidhani kama anaweza ambia wazazi.
Kwa nini? Kwa nini huwezi ambia wazazi?
'Cause si kitu ya kuambia wazazi. Yeah, mwenyewe pia anasikia aibu.
Wewe ulisikia aibu kweli?
Yeah, nasikia aibu about everything that happened.
Ah, Shiko. Mi siwezi mtrust.
Okay.
Yeah. Anaweza idanganya hivyo. After kurudiana ndio aanze kunionyesha madharau tena. Ile itafanya hata nikufe bure na depression. Yes.
Alright. So you want to take your time and you want to do the DNA.
Okay. The DNA, we have to do it.
All right.
Yeah.
Are you going to allow your husband to do a DNA ndo ahakikishe Liam ni mtoto wake?
Yeah. I'm okay. Naweza fanya DNA.
Mzee, I feel like that should be the first step.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
Before hata arudi kwako, before muanze kuona kama hii mahusiano itaendelea, because first of all, kukuaibisha yenye amekuaibisha pia it's not good. And you need to be with someone who respects you as the head of the family.
Si ndio?
Yes.
Yeah.
So, DNA, yes.
DNA naenda kufanya, nikipata mtoto ni wangu, nitamchukua nitakaa na yeye kwanza.
Okay.
Yeah.
Yeye ajipangange.
Yeye bado akijipanga, alisema ako na pesa. Wacha nimpee time atembee, akichoka atapata mtu mwingine.
All right.
Yeah.
Until heshima irudi. Kwa sababu hapo hana.
Until heshima, lakini naogopa.
Unaogopa.
Yeah.
Na hata akicheza cheza hivi kuna angels pale.
Na, si ndio?
Walitaka namba yako.
Walitaka namba yangu ile siku, unakumbuka?
Yes.
Yeah.
Walisema tupatie namba ya Kelvin.
Sasa sahii bado unaweza waambia bado niko market.
Uko market.
Yeah.
Wakipatana na wewe huko nje they can shoot their shot.
Yeah.
Okay. Unahisi vibaya ukisikia
Unaweza sema uko market.
Niko serious. Niko market sahii. Sina mtu sahii, nikirudi kwangu najua narudi kwangu hakuna mtu hapo. Nikikuja natengeneza vitu zangu kawaida, najua niko peke yangu kwa nyumba.
But that's our house, tumejenga pamoja.
Okay.
Yeah.
Right. If you knew that was your house, haungetoka kwa hiyo nyumba. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ungekaa hapo, muende mfanye DNA, ajue mtoto kama ni wake, muendelee na maisha yenyu. But wewe ndo ulitoka. Ulimfukuza?
Na alisema ile sikumfukuza. Ile siku alisema hata anipendi, apendi hao wanaume wako nao wote.
Yes, including you.
Yeah. Yeah. Sasa sahii anaanza kunitafuta ya nini tena? Na aliniambia anipendi kama nasikia, si ati sikusikia.
Yeah.
Sasa sahii amenitafuta tena, tuongee tena leo. Sasa nashangaa ni nini mbaya na huyu mwanamke?
Is it the financial support unataka ama ni mapenzi?
I want my family.
Okay. So now you have realized you made a mistake.
Yeah.
And you want your family back.
Yeah.
Are you going to do whatever it takes to get your family back?
Yeah.
Okay. If you do that,
I'm willing to do whatever it takes to have my family back.
All right. Na umesikia mzee amekupatia what he wants you to do, si ni kweli? Kwanza ni muallow DNA ifanyike.
Yeah, I'm okay.
All right. That is the first step. Na mzee, yeye ndiye alisema tukuja hapa siku ya leo. In case of anything, in case unataka kurudi hapa, hapa ni nyumbani.
Si ndio?
Yeah.
You just come back, we have the conversations and the discussion. Kwa sababu ukitoka hapa nje aende aanze kukusumbua ama nini nini, sasa hapo si utajua she was not serious. But if she's serious, she will allow you to do the DNA to know your child. Right? So that pia kuseparate mtoto na wazazi is not good.
Okay, mtoto naye kama DNA nimepata DNA ina match na yangu, namchukua.
Okay.
Yes.
Yes.
Nitamlinda hapo, ni mtoto wangu. Kama ni wangu nitamlinda. Kama si wangu atajua baba mtoto pia atachukua mtoto amfanye nini?
Aende amshughulikie.
Aende huyo mwingine amshughulikie. Yes.
All right, all right.
Yeah.
Sasa tuko pamoja hapo.
Yeah.
Do you feel like umesaidika?
Yeah, niko sawa.
Hauna energy ya kuongea?
Sijaridhika vile. Yeah.
Wewe ulikuwa unataka nini?
It's sawa, ni sawa tu vile amesema I take his time first.
Okay.
Yeah.
All right. You go pole pole because now you see trust imekuwa destroyed here. For you to rebuild it, it has to take time.
Sure.
Si ndio?
Mm.
Angels, you tell me what you are thinking, because at the end of the day, we don't want this family to break, but we also want a good foundation, okay? A good foundation for the growth of a family. Si tu ati sasa mumekosana, mtu ametoka nje ya ndoa, unamsamehea, mnarudiana. Lazima kuna mikakati unafaa uweke, steps to be followed, because you know mtu ambaye ametoka nje ya ndoa, they did it intentionally. Okay? And you cannot allow yourself unakaa hapo na mtu ambaye anashinda akikuumiza. So, we give them space, we give them time. Mzee afanye DNA yake, akuwe sure. Because tena wakirudiana kama hayuko sure, this relationship is not going to last. So you do that. And then of course if there is anything else they will need to discuss with us, ama watatueleza, watakurudi hapa and we will still host them here in the reunion show. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.